Nyinyi mna akili ndogo sana na akili yenu ni fupi kama vile kinyesi cha asubuhi kenge nyinyi. Kinyesi cha asubuhi kenge nyinyi. Kinyesi cha asubuhi kenge nyinyi. Wewe hivi wewe unafikiria kwamba uganga sasa ndio ushirikina? Au kwa akili yako inavyokutuma kwamba uganga ni haramu? Nani kasema uganga ni haramu? Shoga mkubwa we. Shoga mkubwa we. Shoga mkubwa we. Yaani nyinyi bana, nyinyi mna mambo ya ovyo sana nyinyi. Watu wakienda kwa heshima na nidhamu hamuelewi. Nyinyi mnapenda mpelekwe kutokana na uhuni wenu namna ulivyo. Mashoga wakubwa nyinyi. Mashoga wakubwa nyinyi. Mashoga wakubwa nyinyi. Wewe tulia we kenge wewe, we kenge wewe, we kenge wewe. Hayo makosa ndio nini sasa? Kwani nani asokuwa na makosa humu nani? Nani ambaye hana makosa? Wewe unazungumza maneno gani kama umekatika kichwa fara wewe? Fara wewe, fara wewe. Wewe unaita maneno gani ya kishenzi hayo? Asiyokuwa na makosa ni nani? Hebu nitajie mtu mmoja tu ambaye hana makosa. Wewe vipi wewe? Kweli we ndo poyoyo kweli, kweli we ndo poyoyo kweli, kweli we ndo poyoyo kweli. Yani nimefikiri kama wewe una akili timamu, kumbe ndo punga kabisa we. Ndo punga kabisa we. Ndo punga kabisa we. Hivi unakuja kuleta maneno gani? Sasa mwambie sasa huyo bwana wenu aweke kule mjadala kenge, kenge, kenge.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayakumullah ayuha alikhwa alafadil. Bila shaka mko salama na familia zenu, wale wenye familia. Mimi nimekusudia kutoa nasaha fupi nikiwa na nadhania kwamba zitatusaidia biidhnillah katika safari yetu ya da'wa hii. Kwa kweli kuna haja ya sisi kujitathmini, sisi vijana wa kisalafi katika mwenendo wetu wa mazungumzo yetu na miamala yetu kwa ujumla, hasa katika kuamiliana na baadhi ya watu. Tunalaumiwa sana baadhi ya nyakati na baadhi ya awam, wale ambao hawajaijua dawa salafia, uhakika wake na uhalisia wake. Hii dawa imetoka mbali sana mpaka sisi kuijua. Wengine tumepitia katika usufi, wengine katika uanswari. Kila mtu anajua alipokuwa na kila mtu anajua nafsi yake. Wengine alikuwa kwenye kuvuta bangi huko, vitu yani, kwa ufupi kila mtu alikuwa na namna yake ya alikotokea huko mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akamneemesha juu ya dawa hii. Falillahi alhamdu wal minna. Kwa hakika ni jambo la kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunapokutana na jamaa zetu katika masufi, tujitahidi sana. Wale ndugu zetu wengi wao, sisemi ni wote, wengi wao huwa hawana lugha nzuri kwetu. Hiyo inafahamika, yani ni watu wana lugha chafu tena ya kukuchefua, na hata ukiwa unajadiliana naye kuna mazingira fulani anaweza akayatafuta ya kukutukana wewe, illa man rahimahullah. Wako baadhi yao wana adabu na heshima na wanachunga utu wa mtu na wanajitahidi katika kuzungumza, kuchunga heshima zao, kuchunga heshima za watu. Lakini kuna watu hawachungi heshima za watu na wengi wao wako hivyo. Na hapa sizungumzii katika awamu, miongoni mwao anakusudia wale mashehe wenyewe ambao wamebeba bendera ya dawa yao, ni watu wana matusi. Anaweza akazungumza maneno ya kukejeli, kukebehi ili akutoe kwenye reli. Na bila shaka mshayashuhudia haya, mshuhudia mjadala uliofanyika Kizimkazi wa Sheikh Abdul Fadhli hafidhahullah ta'ala pamoja na wale jamaa. Kadhalika mnakasha uliofanyika Moshi wa mambo ya tawassul na dufu. Yani mtu anatafuta sehemu ya kupenya atie maneno ya kukuchukiza wewe ili utoke kwenye reli. Sasa sisi hatutakiwi kuwa kama wao. Kuna baadhi ya shababu wakisha tukanwa kama hivyo wanakuwa sasa wao kama wao au zaidi yao. Akatoa matusi kama ya Yusuf Diwani. Yani mfano Yusuf Diwani amekutukana, alafu wewe waongeza matusi makubwa kuliko yake, wazungumza maneno makali makali machafu. Hilo yeye Yusuf Diwani halijali, kwa sababu yeye ashaamua njia ya upotevu. Kibaya zaidi ni wale wanaokusikiliza wewe wakidhani kwamba umebeba haki. Kuna watu inawezekana washaielewa haki, wanataka kuingia na lakini jamaa mbona kama wa kweli hao. Akisha sema matusi matusi azma, kumbe wamejificha tu, ndio wale wale tu, kumbe maskini katika awamu katika sisi. Sasa hili jambo inatakiwa tuliangalie sana, tusitukanishe dawa, tusitukanishe dawa. Na hilo ni kwa sababu mimi kuna baadhi ya watu wananifuata inbox katika masufi hawa, wanazungumza na wengine ni katika masalafi kwamba mbona mjadala ulienda vizuri na nini, lakini baadhi ya ikhwa Wana uslubu mgumu, wanazungumza maneno machafu, wanatukana. Sasa sisi hatuwezi kusema kwamba kwa sababu na wale wamewatukana, sisi tunahukumiana sisi wenyewe, kwa nini tufanye hivyo? Allah subhanahu wa ta'ala asema a'rid 'anil jahilin wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ikilazimika kumwambia maneno makali sehemu mtu, wamwambia maneno makali, lakini si kwa kupitiliza. Sasa ikawa sasa watu watafsiri kwamba hao jamaa watu wa matusi tu hawa. Hilo halitakikani, natakiwa tulirekebishe sana ndugu zangu, na tujitathmini sana katika hilo. Mtu anaweza akaikataa haki kwa sababu ya mwenendo wa yule aliyeibeba haki hiyo. Hilo linatokea. Na Mtume swalla sallam anaambia fabima rahmatin min Allah linta lahum, kwa sababu ya rehema itokanayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala umekuwa mlaini kwao na ni mpole kwa wao. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, lau kama ungekuwa wewe ni mwenye tabia ngumu, mwenye tabia mbaya, msusuavu wa moyo, wangekukimbia wale walioko pembeni mwako. Haula ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao Allah subhanahu wa ta'ala nadhara fi qulubihim fawajadahum quluban khashi'a. Allah subhanahu wa ta'ala aliwatazama katika nyoyo zao akawakuta ni wenye nyoyo zilizosalimika, zilizokuwa na khushu' na tadarru kwa ajili ya kuubeba ujumbe aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faja'alahum wuzaraa nabiyyi, kama alivyosema Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, thumma nadhara fi qulubi al-ibad fawajada qulub ashabi khayra qulubi al-ibad. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutazama moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akazitazama nyoyo za waja wake za waja wake, akakuta maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wenye nyoyo bora kuliko nyoyo za watu wote, akawafanya kuwa ni wasaidizi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kubeba risala. Sasa sisi inatakiwa tuige kwao na mwenendo wetu uwe kama wao, tusiichafue dawa hii kupitia maneno yetu na vinywa vyetu, ikawa watu utatukana, kwa sababu kwenye matusi hakuna faida. Yaani wewe huwezi kumtukana mtoto wewe bana kadha na kadha kama anavyotukana Yusuf Diwani, alafu ikawa eti kuna faida na natija ya watu wengine kujua kwamba kumbe dawa hii ndio ya kweli, kwa sababu jamaa kamtukana yule, kamtukana kweli kweli. Kwa hiyo ndio uslubu wa dawa. La, mtu anaambiwa maneno magumu makali yanayolingana na yeye kwa wakati huo ambao anastahiki kuambiwa maneno hayo, lakini si maneno ya matusi. Haitakikani kwa kwetu sisi, na hasa unapokuwa katika uwanja wa vita kama hivyo vya mjadala, usitumie matusi, kwa sababu wanaokusikiliza kila mtu ana akili yake. Wewe unatakiwa upenyeze ile haki, bali uzime matusi ya yule anayekutukana, ili watu wajue kwamba kumbe jamaa mpuuzi kweli, atukana tu, angalia mwenzake alivyo mnyenyekevu. Nitakupeni mfano. Sheikh Abdul Fadhil alikuwa akijadili kule Zanzibar. Sheikh mmoja aliposimama akasema mijitu mingine tuijua hapo imefeli huko Madina, si kadha na kadha. Sheikh akamwambia, sisi wewe bwana ni mtu mzima kwetu, hatuwezi kukutukana, tunakuheshimu, lakini si kama matusi hatuna, lakini tunakuheshimu, hatuwezi kutukana hivi na hivi. Kwa hiyo ile inajenga saikolojia ya mtu anayesikiliza kuona kwamba huyu jamaa anazungumza ni haki na yuko kwenye dini. Lakini tukianza kurushana matusi ba ba ba, hilo halitakikani ndugu zangu. Kwa hiyo tuliangalie sana jambo hili na tulitathmini na tuangalie mustakbali wa dawa yetu. Dawa yetu ina thamani kubwa sana na watu wanahitajia sana. Watu wasitulalamikie, dawa hii ni ngumu kuibeba. Sasa usiniambie kija ikaongezeka na ugumu wetu sisi wenyewe tukawa na ugumu, basi inakuwa ngumu zaidi. Nasallallahu alafiyata wassalama. Kwa hiyo inatakiwa tuwe na kuangalia sana katika jambo tunalolifanya, tuwe waangalizi wa kutoichafua dawa hii na tuwe ni mfano bora wa kuigwa katika jamii yetu. Wallahu ta'ala a'lam. Jazakumullahu khairan.